ACT Wazalendo Bernard Camillus Membe alitangaza kuachana na chama hicho cha siasa. Kupitia Kubwa Amazing ya Alasiri imezungumza na mwanasiasa huyo aliyewahi kuwa waziri pia wa mambo ya nje wa Tanzania, na kubwa ni kutaka kufahamu nia yake ya urais kama bado ipo ndani ya mtima wake. Mwanahabari wetu Juma Mohamed aliyeko kule Mtwara alifunga safari hadi katika kijiji cha Rondo Chiponda yalipo makazi ya mwanasiasa huyo na kutuandalia mtiririko wa ripoti ifuatayo.
Ripoti kutokea Rondo Chiponda, kijijini ambako amezaliwa aliyewahi kuwa mgombea wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha ACT Wazalendo na mshauri mkuu wa chama hicho ambaye pia aliwahi kuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa katika serikali ya awamu ya nne, ndugu Bernard Camillus Membe, zimeeleza kuwa amejiuzulu nafasi zake zote ndani ya chama cha ACT Wazalendo kama ambavyo taarifa mbalimbali zilivyoripoti kupitia vyombo vyetu vya habari. Lakini kama ambavyo tunafahamu, alikuwa anagombea nafasi ya urais. Swali la msingi kwa ndugu Bernard Membe ni kwamba je, bado ana ndoto ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Ni swali zuri. Sasa tamaa ni kitu kimoja na kufika kule ni kitu kingine. Hakuna kitu kimoja ambacho kimempatia fisi sifa mbaya kama tamaa bila kuwa na mikakati. Unapojiona tamaa yako imekwisha na kwamba unakokwenda siko, kubali kubadilika na uwe mshauri. Na kwa hiyo kwanza, sina tamaa ya kuwa rais, sikuumbwa kuwa rais, na ningekuwa mtu mjinga sana ambao unasema mimi nataka kuwa rais, mimi nataka kuwa rais. Mimi utakuwa kibwengo, huko tunaita vibwengo, utakuwa mtu wa ajabu sana. Mtu mwenye akili unakuwa na tamaa fulani, ukiona inachipuka, chukua alternative way kama ninayochukua mimi, unakuwa mshauri sasa na kupigania haki ya nchi. Membe ni nani katika jumuiya ya watu milioni 60? Watakuwepo akina Membe wengi sana kufanya shughuli hizi.
Umehudumu katika chama cha ACT Wazalendo kwa kipindi kifupi sana. Ulipitia changamoto gani ndani ya kipindi hicho?
Lakini wewe kwa nini unauliza maswali unayoyapenda? Tazama, na hii si changamoto kwa ACT tu. The Conservative Party ya Canada, nataka kuja hapo, lakini naanzia kule juu. Ukienda kwenye Conservative Party ya Canada unakuta jengo limeandikwa pale The Conservative Headquarters. Ile ni hoteli, ina masuti mule ndani, ina conference halls mule ndani, ina mini conference kwa ajili ya mikutano mule ndani, ina maukumbi ya theater mule ndani. The campaign au imeandikwa pale The Liberal au Conservative Headquarters. Siri ya uchaguzi hasa kwenye vyama vyote, kiwe chama tawala au vyama vya upinzani, ni fedha, ni fedha, ni fedha. Na fedha ile haiwezi kuwa ya mtu mmoja, na fedha ile haiwezi kuwa ya watu wawili au watatu. Ni fedha ambayo unaipata kwa investments. Nimezungumza hapa mwanzoni kwamba vyama vya upinzani vina disadvantage kubwa mbili. Moja, havipati ruzuku ya serikali kwa sababu ya minority element yao kwenye bunge. Hawako wengi. ACT ilikuwa na mtu mmoja tu, 3,800,000. Huwezi kuendesha chama cha ACT kwa mwezi.
Naam, hayo ni kutokea kwa Bernard Membe. Fedha ni mtaji mkubwa katika uhai wa vyama vya siasa kama ambavyo umemsikia. Nimewatafuta wachambuzi wa masuala mbalimbali ya kisiasa na ambao pia ni wanaharakati kutokea Mtwara. Ninaye hapa ndugu Baltazar Komba pamoja na Clemence Mwembeki. Nataka kufahamu kutoka kwao wana mtazamo gani kuhusiana na maamuzi ya Bernard Membe.
Maoni yangu ni kwamba unajua, mtu kama alivyokuwa
Ambayo tumekuangazia katika gumzo la alasiri ya Clouds TV kuhusiana na maamuzi ya Bernard Camillus Membe baada ya kujiuzulu kwake katika nafasi zake zote ndani ya chama cha ACT Wazalendo. Mimi naitwa Juma Mohamed wa Clouds TV.
Tunakushukuru sana mwanasheria, maana umeeleza kila.
Huyu jamaa
Naam.